Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 3 2019. Nakaribisha katika kurasa za mbele hizi za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga inachapa tu. Ni baada ya kuichapa KMC magoli 2-1. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba sasa yaomba kuungwa mkono katika klabu bingwa barani Afrika ambapo itapambana na AS Vita jijini Dar es Salaam. Tukiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yainyuka KMC Taifa. Na habari nyingine nasema Mongela amtaja Okwi kipigo Simba. Habari nyingine nasema Vanessa Mdee, Vanessa afunguka kuhudhuria misiba. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine katika gazeti nasema China yawaita wasanii wa kike Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Osems asema Simba itafuzu hivi CAF. Asema AS Vita lazima idondoshe pointi Taifa, huku akichambua kuwa mechi hiyo itakuwa. Basi kumalizia kusoma gazeti hili linunue ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga inajipigia tu ligi kuu bara baada ya kuichambua KMC magoli 2-1. Solskjaer asema mimi na United tunatakana. Hilo ni gazeti la Nipashe. Lakini wakati huo huo Solskjaer na timu yake waliambulia kipigo cha magoli 2-0 mbele ya Arsenal katika dimba la Emirates. Kwa hiyo sasa naweza kusema kwamba Solskjaer alikwama mbele ya Unai Emery. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yanogewa kileleni, Shishimbi apiga moja Taifa. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga sasa imefikisha pointi 67 ikifuatana na Azam FC ikiwa na pointi 56, lakini wote wakiwa wamecheza michezo 27. Simba ikishika nafasi ya tatu ikiwa imecheza michezo 20 na pointi zake 51. Nafasi ya nne wanakamata KMC wakiwa wanashika nafasi ya nne wakiwa na pointi 41 sawa na Lipuli ambao wako katika nafasi ya tano wakiwa na pointi 41 nao. Mkiani kabisa huko mwisho wapo African Lyon wakiwa na pointi zao 22 wakisaidiwa na Biashara United wenyewe wakiwa na pointi 24. Lakini hata hivyo pamoja hapa au kuwa na pointi 24 na 22 wakiwa wanafunga wakiwa wanaboruza ule mkia wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini hata kuna wao wengine wenye pointi 30 30 na 33 33 33 34, hawa uwezekano na wao kuporomoka na kufika huko mwisho upo endapo African Lyon na Biashara United watashinda mechi zao hizo ambazo zimebakia, na hao wengine wakaanza kupoteza mechi zao ambazo zimebaki, hivyo huenda wakaanza kujinasua dakika za mwisho kabisa wasiweze kushuka daraja, japo kwa sasa inaonekana kama vile ni ngumu sana. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha Simba aomba nguvu kuelekea katika mchezo dhidi ya AS Vita hapo Jumamosi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool raha baada ya kuendeleza wimbi la ushindi. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga hii jeuri, ni baada ya ushindi wa magoli 2-1. Simbu Sule watangulia Olympic Tokyo 2020. Na habari nyingine nasema bosi soka la Kenya afa ajali ya ndege Ethiopia. Na habari nyingine katika gazeti nasema Barcelona moto chini La Liga. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema huu mchezo hakuna kuchagua. Yanga yakoleza utamu mbio za ubingwa, yainyosha KMC na kuvuna pointi 3. Habari nyingine katika gazeti nasema mabao 6 yaipa kiburi Azam FC. Guardiola ameomba radhi Raheem Sterling. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Mtanzania tarehe 11 mwezi wa 3 2019. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga haitaki masihara Taifa, yaifundisha soka KMC. Na habari nyingine nasema Simba wasema tutacheza kufa na kupona, AS Vita hatoki. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira Jumatatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simbu Sule wafuzu Olympic Japani 2020. Uwoya aja na bidhaa mpya. Ni bidhaa gani hiyo? Basi na gazeti lako hili la Majira uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola ampa 5 Sterling.
Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti la Majira tarehe 11 mwezi wa 3 2019. Na gazeti Fahari Yetu lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga inazidi kuchanja mbuga baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya KMC. Magoli yasema tuungeni mkono kwa AS Vita. Ni Simba itakapopambana na AS Vita hapo Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 3 2019 katika kuwania nafasi ya kutinga robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema dakika 180 zaimaliza KMC. Kivipi? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani dakika 180 zitafika namna gani. Simba inakosea hapa kimataifa. Inakosea wapi? Basi nunua gazeti lako uweze kusoma makala uweze kujua Simba inakosea sehemu gani kimataifa inapocheza mechi zile za ugenini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool yaivutia kasi Man City. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo hili gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Yanga wale wabeba tatu safi, Simba watasubiri sana, baada ya kuichapa KMC magoli 2-1 na kuchukua pointi tatu muhimu. Na gazeti hili na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kama tulivyokuwa tumekusomea pale awali. Hapa kuna Yanga akiwa na pointi 67, Azam FC akishika nafasi ya pili akiwa na pointi 56, Simba akiwa na michezo 20 ana pointi 51 na KMC akiwepo pale na pointi zake 29 akiwa na pointi 41, lakini Lipuli naye yupo katika nafasi ya 5 akiwa na pointi zake pia 41. Kati ya KMC na Lipuli wao wanatofautiana tu magoli ya kufunga na kufungwa, na endapo kama KMC ingepata draw basi angeendelea kukaa katika nafasi ya 4 na kuweza kumuacha Lipuli ambaye anawania kwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans huko Iringa, mchezo unaotarajiwa kuwa mgumu zaidi. Habari nyingine katika gazeti nasema yes how AS Vita hawachomoki, Aussems nyota wala kiapo. Habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool kumbe wanautaka ubingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samatta dau lake linanunua Simba na chenji juu. Hili gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wako wa mbele na katika ukurasa wako wa mwisho na pamba na habari kubwa inasema ni vita, unaambiwa hivi Liverpool ubingwa wanautaka. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Coutinho ataka uhamisho kwenda Old Trafford na majiunge na Manchester United ni baada ya kushinda magoli 4-2 Liverpool hiyo ikishinda magoli 4-2. Nasema ni vita, unaambiwa hivi Liverpool wanautaka ubingwa wanautaka, ushindi wa magoli 4-2. Kiachana gazeti hiyo, gazeti jingine ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga say yeah wachapa KMC 2-1 na kuzidi kujichimbia kileleni ligi kuu. Shishimbi apiga bao la ajabu, ajibu masisti kama kawa. Na habari nyingine nasema kesi yazidi kuchanja mbuga CAF. Na habari nyingine katika gazeti nasema Aussems asema AS Vita watakoma, asema hasira zao za umafia waliofanyiwa huko nchini Kongo, basi wao watakuja kulipiza kisasi hapa jijini Dar es Salaam Tanzania. Cheche atema cheche Azam, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na Arsenal yajitosa, habari kamili katika ukurasa wa 9. Wakati huo wakiweza kuichabanga magoli 2-0 timu hii ya vijana wa Ole Gunnar Solskjaer ambao wanaonekana kuwa wako moto kweli kweli, lakini moto huo ulipigwa kumbwa na upepo mkali wa Arsenal ndani ya dimba la Emirates kwa magoli 2-0, Manchester United wakipoteza katika mchezo huo wa ligi kuu katika vita ya kuwania top 4. Habari nyingine katika gazeti nasema Liverpool yaua Burnley 4-2. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa na pambo na habari kubwa inasema Coutinho apata mtetezi Barcelona. Na habari nyingine nasema United ya mwinda David Gabriel. Habari kamili katika ukurasa wa 9. Na Isco aikaribisha Real Madrid. Wanaume Firmino Mane waongoza mauaji Anfield wakichapa Burnley magoli 4-2. Na habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola afunguka tetesi za kwenda Juventus. Basi gazeti hili linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 3 2019. Kabla tujafunga basi tazame hizi katuni hapa. Katuni ya kwanza kabisa ni katuni ya Mwagito. Mwagito yeye anaambiwa hapa.
Yaani tangu mwanzo unapitwa kizembe tu. Kwa nini ukaibu Mwagito? Anaulizwa. Yeye anajibu anasema naogopa kupigiwa kelele za mwizi. Anaogopa kupigiwa kelele za mwizi. Eti anaogopa kupigiwa kelele za mwizi. Basi na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Mtanzania Jumatatu lenyewe kuna katuni ya rafiki yetu wa siku zote anaitwa Data, yeye yuko hapa na binti huko baa anapata moja moto moja baridi. Huyu binti anamuuliza anamwambia, ulisema juzi ulikuwa Amerika? Wakudata anajibu anasema ndio. Sasa binti anamuuliza anamwambia, dola moja ni sawa na shilingi ngapi? Yeye anajibu anasema, dola ipi kwanza, polisi au vocha? Nakumbuka kwamba vocha zilikuwa zinaitwa dola zamani eh? Basi jamaa anasema kwamba ipi kwanza, polisi au vocha? Basi huyo ni Wakudata ndio akiwa anauliza maswali kama hayo, na maana yeye hajaelewa kabisa, au kwa maana kwamba alikuwa akimdanganya huyo binti kwamba alikuwa ameenda Amerika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Basi tukutakie Jumatatu njema.